Kwa sasa Tanzania inapitia kipindi kigumu ambapo baadhi ya watu wanaweza kulinganisha hali hii na ile ya miaka ya 90. Lakini kwa hesabu za MwAnA kweTu anaona kuwa hali ya sasa ya Tanzania ni tete kuliko ile ya miaka ya 1990 kuelekea uchaguzi wa vyama vingi.
You have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani.
Kwa nini MwAnA kweTu anaamini hili? Kwa hesabu ya MwAnA kweTu anaamini kuwa yapo mambo yanayofanana kiasi, ikiwamo lile la rais wa sasa anatokea Zanzibar. Sio hili tu, bali waziri wa sasa anayeshughulikia mambo ya kigeni ni kijana wa marehemu Thabit Kombo ambaye ni Mzanzibari chotara kama alivyokuwa Mheshimiwa Ahmed Hassan Diria wakati ule wa ndugu Ali Hassan Mwinyi. MwAnA kweTu amekuwa akimfuatilia kwa karibu huyu waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania, namna alivyo, hulka yake inalingana fika na ya marehemu Ahmed Hassan Diria. Ulinganifu huu umempa tafakari kubwa MwAnA kweTu, akisema kuwa kama yaliyomkuta Diria ndivyo itakavyokuwa kwa kijana wa marehemu Thabit Kombo.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani.
MwAnA kweTu anaona kuwa kijana wa Thabit Kombo amekosa sifa moja kubwa ambayo alikuwa nayo baba yake mzazi marehemu Sheikh Thabit Kombo, ambaye mzee Kombo alilijua vizuri hili. Ili Zanzibar kufanikiwa katika muungano, lazima kuhakikisha Tanganyika ambayo imepoteza kila kitu katika muungano inakuwa na utulivu, inakuwa salama, inakuwa haina malalamiko, na kama yapo basi machache, maana mara zote Zanzibar haiko salama. Tanganyika ikiwa katika kaa la moto, Zanzibar inakuwa majivuni.
And love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Hata CCM kubaki salama ni usalama wa Tanganyika tu, hakuna kingine, ambapo ni sawa na mama mwenye mtoto anayetembea kwa miguu umbali mrefu, bega moja likichoka anabadilisha mbeleko bega lingine. Sasa huyu mama mwenye mtoto apate kipindupindu safarini, safari itaendelea? Kwa sasa ukimtazama huyu waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania namna anavyojieleza katika vyombo vya habari, iwe vya ndani au vya kimataifa, kuna kasoro kubwa kadhaa. Haoneshi huzuni, haoneshi masikitiko, haonyeshi kutubu, haoneshi kuomba radhi. Mazungumzo, maneno yake hayaponyeshi majeraha, bali yanatoa gamba gumu la kidonda kilichoanza kupona na kukirejesha kidonda kibichi, huku kikitiririka damu na maji. Na kibaya zaidi, majibu ya maswali yake kila anapoyatoa hayaridhishi wauliza maswali, bali yanaonyesha kuthibitisha baadhi ya hoja zinazoibuka. Katika hili MwAnA kweTu anakumbuka maneno haya aliambiwa na Wakwere wa Bagamoyo. MwAnA kweTu sikia, Jakaya Kikwete alikuwa mbunge mtembea pekupeku. Haiwezekani mbunge mtembea pekupeku amzae mbunge mtembea pekupeku. Ridhiwani Kikwete hawezi kuwa mbunge makini kama baba yake, maana Ridhiwani Kikwete ni mbunge mvaa viatu, bila kufahamu kuwa raia wengi ni raia watembea pekupeku, wavaa viatu ni wachache. Katika hili MwAnA kweTu anasema haya, mbunge mpiga kasia hawezi kuzaa mtoto mpiga kasia. Mbunge kwa kile alichokuwa anaishi baba yake akifahamu, na hii hiyo haya ndiyo Thabit Kombo na kijana wake waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania. MwAnA kweTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika mzunguko wa mtoto wa Thabit Kombo unalingana na changamoto zile zile za Ahmed Hassan Diria alipokuwa waziri wa mambo ya kigeni hadi Tanzania ikaingia OIC na baadaye kushinikizwa kujichomoa OIC hadi baadaye Ahmed Hassan Diria, Mtanzania aliyekuwa chotara wa Kizanzibari na Kisomali, mwisho alisalia tu Na ubunge hadi anafariki dunia.
Vile vile ilitokea siku moja amekamatwa kijana mmoja, kijana mdogo, kijana tu kiasi miaka 20 hivi kiasi, ameng'oa mashina mawili ya muhogo, ameng'oa katika shamba si lake, kang'oa. Akakamatwa kwa mwizi, akapelekwa kwa Diria, ndio area commissioner. Wa huyu mwizi ametumkuta na ng'oa mihogo shamba si lake na hivi na ghasia. Diria alikuwa Diria ndo alipelekwa kwake. Diria akaamrisha waletwe watoto wa skuli, waende wakachukuliwa watoto wa skuli, wakaenda akaitwa watoto wa skuli chungu nzima akaleta. Akasema huyu mtembezeni Wete yote na muhogo wake kichwani, na huku mnamwimbia mwizi na hivi, maanake anataka kutia aibu, anataka kuonesha kama nchi hii kama haina chakula au haina kazi, maanake anakuiba nini, anakuiba katika wakati kama huu wa mapinduzi, hendi kufanya kazi. Basi mbebesheni hili shina la mhogo kichwani, mumtembeze Wete nzima hii. Watoto ndo watoto. Akabebesha shina la mihogo ile, akawa tena wanamwimbia njiani, kama vile mfano wa mtoto kikojozi zamani anaimbiwa ile nani nyimbo za wakiimbwa mtoto anakoja kindumbwe ndumbwe charira, kindumbwe ndumbwe charira, mwenzetu kakojoa na nguo tazitia moto, akawa anaimbiwa hivyo, anaimbiwa majimbo maivu ya yote namna ya kumsimanga, namna wakamtembeza mpaka walipokwisha wakamrejesha.
Kwa hakika Ahmed Hassan Diria alifanya kazi kama mkuu wa mkoa huko Pemba na baadaye balozi na mwisho mbunge na waziri.
Watu wakafikiri labda ndio basi. Njaa
Katika ngazi zote tatu Diria alipata tuhuma nzito na uwaziri ndiyo hoja ya Tanzania na OIC ikaibuka. Balozi Diria alipokuwa mtumishi ubalozini na baadaye balozi, alibebeshwa mzigo wa kuchochea mgogoro baina ya Oscar Kambona, Abdalla Kassim Hanga, Abeid Amani Karume na Julius Nyerere hadi kifo cha Abdalla Kassim Hanga anapotea, huku wengi wakiamini Diria ni miongoni mwa wale waliotia kiberiti katika mafuta ya taa ya mgogoro huu.
hawezi jasho linamtoka. Diria alivyomuona vile asimuonee huruma kwamba huyu Abasa sasa hawezi tena, akaambia da, wewe si una njaa ndo maana kwa ibada tena, mbona una ule? Akanyanyuka akawa anamsukuma, anampiga na mateke na mihogo, na ukakamata mhogo mwingine anamtia mdomoni, hatafuna hatafuna, hawezi kijana. Basi likwenda yule kijana mpaka mwisho akatapika, akatapika hivi akaanguka, akarembuka hasa. Diria akaamrisha mpelekeni, mpelekeni hospitali. Akapelekwa hospitali, daktari akamtizama, akaona bora amweke kwa uangalizi, asimwachie kwenda nyumbani, akamweka kwa uangalizi pale. Kakaa kasa siku mbili tatu, akamwona hajambo, akampa ruhusa aende kwao. Akaenda kwao, lakini ilikuwa kama ndio kishapata maradhi, kwani hali yake haikuwa nzuri. Kila wakati mara hivi mara hivi mara hivi. Inasemekana kwamba hakuchukua muda mrefu, maskini naye amekufa kwa hali ya. Haya ndio mambo namna manake adhabu namna hizi watu wakiwapa binadamu wenzao. Diria
Wakati Balozi Ahmed Hassan Diria ni mkuu wa mkoa huko Pemba, alituhumiwa kutumia vibaya madaraka yake hata watu kufariki dunia, huku visa kadhaa vikitajwa kwa mifano. Kwa hakika hii shida ya kifo cha Hanga inalingana fika na hali ya Tanzania ya sasa baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025.
huyu
Hanga yuko wapi? Ndugu zetu wapo wapi?
amekuja Unguja na akawa anafanya kazi Unguja katika secretariat. Alikuwa mtu mzima na heshima zake na adabu zake, na ameoa Unguja. Basi wakati wa mapinduzi alikuwa yeye kapelekwa Pemba, akakamatwa akatiwa kizuizini. Basi kwa makosa kusingiziwa tu, basi si kama kuna lolote lilifanya.
Diria mkewe alokuwa naye sasa, alomuoa huyu mkewe, ndio mkewe wa mwanzo Nadhim, kabla huyo alokuwa naye Pemba, ambaye huyo amekufa kabla, ni jamaa yake huyu bibi. Kwa hivyo yalikuwepo maingiliano baina ya Nadhim na Diria tangu zamani, kwa sababu mkewe alokufa mwanzo alikuwa jamaa yake mkewe huyu alokuwa naye sasa. Basi walikuwa nayo maingiliano. Akatoka akaenda mpaka nyumbani kwa yule bibi, akatoka Wete akaenda akamwambia, nakuja kuchukua tena kale katika mkutano, kuna mkutano Marikiti huko Chake Chake. Akamwambia, mimi siende katika mikutano, ndio nikafanye nini? Akamwambia, dada, twende, twende, nitakurejesha, twende. Akamshikilia sana yule bibi, akawaza rohoni mwake, akaona lazima kuna jambo anataka nikaliona. Akamfuata tu area commissioner atisha, akamfuata. Akaenda katika mkutano, akakuta watu wengi Marikiti, wanaume, wanawake, wadogo, wakubwa. Mara akaona katika waliokuwa akiletwa mumewe analetwa pale, Nadhim akaletwa pale, na wao wakubwa kala Diria wote wamekaa juu ya viti vyao, wanavuta sigareti, wanavuta pipe zao, na akaletwa Diria pale, nani akaletwa Nadhim, akaamrishwa alale pale. Akaletwa mtu ampige, akampiga barabara, akampiga kwa bakora barabara. Bibi yule Mwenyezi Mungu alimpa moyo kuweza kustahamili, asitoke hata chozi. Uchungu anaona ndani ya moyo wake, matumbo yanamkatika, lakini Mwenyezi Mungu alimpa moyo akaweza kustahamili, akastahamili mpaka mwisho. Na siku hiyo alipigwa watu wengi, alipigwa yeye huyo nani Nadhim, alipigwa Ahmed Suleiman Komba, alipigwa Muhammad Ali Mapozi, huyu alikuwa mtetezi wa jimbo la Ziwani Pemba upande wa Hizbu, alipigwa siku hiyo. Basi walipigwa watu wengi pale bure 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 bure. Na
Haya yote ukiyaona, wanaolalamika ni Watanganyika ambao ni sawa sawa na walalamikaji wa wakati wa OIC.
anamwambia Mapozi,
Walalamikaji walikuwa Watanganyika. Inakuwaje Mwinyi kaingia huko? Huku yale ya udhalilishaji wa wananchi ndiyo yale yale yaliyotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, ambapo Diria alilalamikiwa tangu akiwa kijana mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar, akiwa ni kiongozi wa awali kuteuliwa na Karume baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
kazaliwa Unguja yeye, babake kazaliwa Unguja, babu yake kazaliwa Unguja, mama yake, bibi yake, anaambiwa maneno haya.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
MwAnA kweTu anaona fika kuwa mtoto wa Thabit Kombo kisiasa ameshapoteza na hawezi kudumu katika siasa tena, na huu waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania ndio cheo chake cha mwisho, hawezi kuvuka hiki kizingiti.
Kwetu upo? Kumbuka, waziri wa kigeni wa Tanzania yanayomgoja ni yale yale ya Balozi Ahmed Hassan Diria. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.